Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Romyjons, kaka wa Diamond huyu bwana.
Blaza.
Bwana huyu Romyjons bwana leo naye ameamua kufunguka bwana.
Yep.
Toka Tanasha Donna Oketch amekuja, aliweza kufunguka kitu kimoja tu kwamba bwana mdogo wangu Diamond anaishi maisha mazuri sana. Lakini endapo Hamisa pia angekuwa anaishi nje ya nchi, basi nadhani wiki inayokuja angekuwa yeye ndo zamu yake kuleta mtoto wake kwa baba.
Nje ya nchi.
Lakini kwa vile yuko humu Tanzania, wala hata apewi time.
Hapewi hata muda.
Ni hicho tu ndo alichokiongea. Sasa leo tena amekuja kucomment kwenye account ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch na kuandika ujumbe huu ambao kwa kweli umepata comments nyingi sana.
Okay.
Ndio maana mimi nakwambia kwamba Tanasha kubali tukatae ndani ya mjengo.
Yep. Kwa na umepitisha?
Sasa si unaona sasa kama shemeji kapitisha, sisi ni nani tusipitishe?
Au tu na yeye hajui.
Nani?
Romyjons.
Romyjons ni mwanafamilia, ndio maana ameweza kutupitisha.
Na yeye kwamba kusema kwamba shemeji yetu umeshatia timu.
Unajua kitu kimoja ambacho watu tunapaswa tuelewe ni kwamba utakapoona familia inaanza kupitisha mambo, alafu wewe bado kichwa kigumu uelewi, utapasuka.
Uelewi tunabishi. Maanake hapo na matatizo, ukapimwe.
Hey. Hey.
Uangalie kwanza kichwani, je, pako freshi? Na sisi pia je, wakina Juma Lokole wanapambia, kina Romyjons wanapambia, alafu mwisho wa siku tena Tanasha akarudi nyumbani tena akawa kimya. Tunazalilika ndugu yangu.
Nani?
Na sisi tumeshasema
Sisi together. Together sisi ni watu wa habari. Sisi ni watu huru.
lakini kuna kujazia pale kwamba lazima Tanasha atakuwa amekuja rasmi. Alafu inashindikana. Nasema mlisema vipi? Yuko
Sisi ni watu wa habari.
Tunaleta kilichoandikwa na ndugu wa karibu ile familia.
Bas. Bas. Na kuongeza kidogo, kidogo, kidogo.
Kidogo sana.
Kidogo, yani kuongezea kidogo.
Nukta. Tunajazia jazia.
Unajua kuna kwa Kiingereza changu kibovu kuna kitu kinaitwa small na tiny.
Tunaunganisha dot.
Tiny si ndo kidogo.
Yani zile vivumbi vumbi.
Yenzi tunaongea kidogo.
Okay.
Unajua zile. Kwa hiyo bwana, Romyjons kupitia akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch, baada ya Tanasha kuwa ameposti picha yake kama ambavyo unaiona hapo, akaja Romyjons na kusema kwamba Donatella back in the building. Donatella back in the building.
Kwamba amerudi
Akiwa maana kwamba Tanasha Donna Oketch karudi mjengoni.
kwenye mjengo.
Tayari hapa. Hapa ni nini tena?
Mnataka kujiuliza mara ngapi ngapi?
Mara ngapi?
Huyo ndo, unasikia kwamba huyo ndo official DJ wa Allergy the DJ wa Diamond Platnumz.
Kaka.
Official DJ. Alafu ni DJ wa muziki, mkurugenzi wa muziki wa Wasafi FM, si Wasafi TV.
Acha na makazi.
Yani manake yeye anajua vitu vyote, yani undugu ni kaka yake Diamond Platnumz.
Rudi kwenye undugu. Rudi kwenye undugu. Kaka.
Wamekuwa wote, wameshinda wote.
Wamekuwa wanashaurianaga kwamba brother, brother, unajua brother, mimi Tanasha mimi nakaelewa sana bwana, mimi nataka karudi mjengoni. Kweli? Bwana, yani Tanasha bwana mimi namuelewa sana. Kweli? Kwa huyu kama mtu unajua Diamond anasema kwamba Diamond siri nyingi sana anamwambia Romyjons kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini, wamekuwa wote.
Alafu wamekuwa wote, mambo mengi wamefanya.
Yaani toka utotoni wamefanya vitu vingi, kwa wanaaminiana yani.
Yani wote mpaka wamekuwa mpaka wote mastaa hivi, yani wote wamebebana.
Ndio maana Romyjons mwenyewe anasema kwamba mimi niko juu ya Wasafi.
Yani
Wanasema we mbona ni DJ lakini unafanya kazi zako nje na Wasafi? Akasema mimi niko juu ya Wasafi.
juu ya Wasafi. Yani Wasafi iko chini.
Yaani Wasafi ipo chini yangu.
Chini yake.
Mimi niko juu ya Wasafi.
Kwa maana yake hawezi kuwa hata sign pale Wasafi.
Sasa niwe signed wakati mimi nipo juu.
Wakati yeye yuko juu ya Wasafi. Yani ni sana Mondi sema kwamba eti,
Eti usainiwe under record label.
And, ya, yani yeye maana yake iko chini.
Ile yuko juu yake.
Yani yeye anaikanyakanyaga. Kwa yeye ni mkubwa.
Kwa hata huyu anasema mimi nipo juu. Kwa hiyo maana yake huyu anajua siri. Kwa kitabia Donatella back in the building. Kwa nini sisi tusielewe?
Kwa tunaamini moja kwa moja.
Ni moja kwa moja kwamba mrembo tusikaze kichwa sana.
Tusitaki tusipoteze nguvu nyingi.
Na Donatella na Tanasha mwenyewe akaja akasema kwamba Romyjons RJ the DJ. Unajua huyu nanili huyu Tanasha,
Okay.
Romyjons ni moja kati ya watu ambao hawakupigwa pini.
Hata kipindi kile bado Hata baada ya nani ya kuwa ameondoka kwa Diamond, aliendelea kuonekana yupo karibu, mara moja moja anapita kule na comment, anafanya ya anapita na comment, anapita zake hivi, anafanya hiki, yani hivyo manake waliendelea ushikaji toka kipindi kile.
Yupo karibu na Romy Jones. Ana comment Romy Jones eh? Kwa ni watu ambao hawajawahi kuingia katika kwaro.
Kwa kabisa.
Unaona?
Kwa manake ni burudani.
Na hata kama Tanasha kwa namna moja au nyingine mashemeji walichangia mpaka wakaondoka, lakini Romy Jones hayumo.
Ya, hayupo, sio moja ya watu ambao walichochea ye kuondoka.
Watakuwa ni labda Tumboso tu eti Kamboso tunajua kalipigwa na KJ Broko.
Mbosso sijui vipi yani. Mbosso hata sioni hata
Alipigwa Broko na akasema na mimi nikaamua nimpige na mimi Broko sababu
hapo Mbosso hata simuoni yupo karibu kabisa na Tanasha nini.
yaani Tanasha alisema kwamba ile yeye alisema kwamba nilifanya hivyo ili nisi aone vitu vinavyoendelea kwenye ile familia.
Asione kinachoendelea kwenye ile familia.
Lakini wote wa hivi watarudishwa.
Sasa watakuwa poa tu.
Watarudishwa wote.
Mmoja mmoja.
Isababisha rudi ndani.
Sasa katafika kamshedede pia kanaanza kucheka tu sema, ah, wewe ulimpiga, nikasema na mimi acha nikukandamize sasa. Wewe ulinipiga pini na mimi ikabidi nikupinishe mara mbili yake.
Hapa komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba oh, kumekucha. Kwa sasa kwamba Romy Jons like she never left. Kwamba amerudi kama hakuwahi kuondoka.
Kama vile hakuwahi kuondoka kabisa kutoka mjengoni.
Yeah.
Kwa Monde. Hatari.
Ila Tanasha tulikuwa tunasema oh amepoa zi nini eh. Lakini si watu hata watu hapa Instagram imenuka.
Asivi ni kila mtu asivi Tanasha, ile kitu hivi Tanasha ni burudani sana sasa hivi. Yeye asivi ni na ameamua kwanza kuposti picha akiwa Tanzania. Yeye mwenyewe Tanasha anaonekana anapapenda Bongo.
Tasha
Anapapenda sana. Anapapenda. Hapa burudani, hapa moto. Anapaelewa sana. Sema je, mwenyewe kama nimemiss Tanzania, nimemiss watu wa kule Tanzania, ni wacheshi, nimemiss vyakula vya kule. Kwa maana yake ukisikia mtu nimemiss watu wa kule ni wacheshi nini vyakula, ujue anapapenda.
anapapenda. Huyu mwingine anasema kwamba au sio the Queen of Kenya bwana yuko mjengoni. Kwa sasa kwamba she is back like she never left. Kwa sasa kwamba Donna mjengo umempendeza sana. Kwamba Donna kwenye mjengo umempendeza sana.
Amependezea.
Umempendeza mjengo.
Kwa maana yake aendelee kuwepo.
Aendelee kuwepo. Wanasema nyumba imechangamka bwana.
Na sisi naona, alafu unajua amekuja kidogo asivyo, na amekuja na yule rafiki yake, jumsha mtoto na kale katoto ka Isma ka nani kanaitwa kale kataraji kanakuwa kanakuja mara moja moja pale, unakuta nyumba burudani.
Kataraji. Inawezekana yule Jocelyn ameambiwa msindikize ndugu yako. Ukaone kama akiteseka tu tupigie simu.
Toa taarifa mapema sana.
Kwa yule yuko pale kama
Kama FBI anachunguza kwamba kitakachoendelea.
FBI. Ta ta chiko chi ta ta ta.
Hapa kuna kitu moja nimeona hapa hivi, mbona walikuwa wanakuongea hivi na hivi. Anajifanya kwanza, unaweza kujifanya hata hujui hata Kiswahili.
Kwa kale kenyewe kama pale kametulia, lakini kale ni hatari.
Mtu wa hivyo ukiagizwa ukifika huyu hata Kiswahili hakiwezi kabisa, labda tu Kiingereza, kwa watakuwa wanaanza kujisahau.
Wanabonga. Wakina Lavalava wanaanza kubonga Kiswahili pale.
Sasa msibi hata si yani huyu, mimi hata simuelewi kabisa yani. Kumbe kanafanya mchakato. Unapelea, watalia sana ise.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.